Bwana, kama unavyoona tupo live hapa ni Tasoba Zeri ya mdogo Said Agron Boy au K Ula. Nyuma kamera ni Mustafa ndiye bwana. Media team kwa nyuma kamera. Hii ni Bimamba TV, nitakacho kama subscribe, ku like na comment ili kupata fahamu mengi kupitia mabro hapa. Kama unavyoona tu Kigoma ashawahi kufanya collab na Diamond Platnumz. Amekuja hapa kwa camp kwa ajili ya kufanya vitu vikali na EP yake ipo tayari tarehe 30 kama unavyoona bwana. Live kabisa Bimamba TV inakuaje?
Poa kaka.
Mishe vipi?
Shwari kabisa.
Nakuona.
Asante, mimi nakuona pia.
Sijui unaitwa nani, watu wengi hawafahamu jina lako hapo kwetu camp.
Ya, kwa jina langu ambalo natumia kama la usanii ni Wilvan.
Rayvanny.
Wilvan, Wilvan.
Wilvani.
Ya.
Ndo jina lako halisi kabisa ama kuna jina lingine la wazazi?
Ndio halisi kabisa hilo. Na la usanii ndio hilo hilo.
Hilo. Kwa nini unataka ujipange jina hilo? Maana kuna watu wengine wanajiita Masimba, kuna wengine Machui. Kwa nini ukutaka kuchukua jina la pembeni huko?
Hamna, mimi sikutaka kuchukua jina la pembeni kwa sababu sikujua mzazi wangu mwenyewe aliamua kuniita hivyo kiani kwa sababu gani.
Yeah.
Ya, ndio kama hivyo.
Yeah, ila unafahamu maana yake Wilson kama Wilson.
Wilvan.
Wilvan, unafahamu maana yake?
Maana yake nafahamu.
Inamaanisha nini?
Wilvan ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye ni mcheshi, mwema pia.
Yeah.
Ndio kama hivyo. Yaani mpenda amani yani, ndio maana hiyo Wilvan.
Kwa wewe ni mcheshi mwema.
Kabisa yani.
Yeah bro, tungependa kufahamu sijui ulianza kazi ya muziki mwaka gani labda?
Mimi kazi ya muziki nimeanza kitambo sana. Yaani kitambo sana yani.
Yeah.
Ya, maana kama masuala ya kusota nimeanza kipindi sijui ilikuwa 2015 kama sijakosea. 15 16.
2015 16 ndio ulianza muziki.
Ndio.
Na ile ilitoka kwa nani labda, nani ambaye alikupa kuchaka kwambia mwanangu kwa msanii?
Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa na Frenksio, huyu Frenksio Mr. Walimwengu.
Yeah.
Mimi nimekuwa naye.
Yeah.
Nimekuwa naye Kigoma huko. Maana haja kulia huko sana sana Kigoma. Nimekuwa naye Kigoma. So ni mtu ambaye nimehangaika naye sana, sana tena sana.
Yeah.
Maana kitu ambacho tulikuwa sisi wote ilikuwa ndoto yetu kwa wasanii baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo kama hivyo ikabatika yeye akaja huku, mimi nikabaki huku. Kwa hiyo kila mtu akabaki anapambana kivyake, yeye akapambana huku, mimi napambana mjini huku.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kama hivyo.
Kwa ukaamua uje kutimba sasa hapa kwa camp uoneshe mambo.
Ya, nilivyoandaa EP yangu nikamwambia ndugu yangu, da, nataka niandae EP, akasema mwanangu njoo huku uje uzindulie huku.
Yeah.
Kwa hiyo kama hivyo nimekuja, nadhani ngoma tayari zipo tayari zote zishakamilika.
Yeah.
Na nimewashirikisha wasanii wa home camp wakubwa tu.
Yeah. Na kwa nini unataka kufanya na Frank? So unataka umpe Frank mchongo, usimpe msanii mwingine tofauti na Frank?
Frenksio tukiachana na masuala ya ushikaji ni ndugu yangu.
Yeah.
Ni ndugu yangu, yani ni kaka yangu kabisa yani.
Yeah.
Familia ni kaka kabisa, kaka kaka. Kwa hiyo nikaona sio vyema nimwache ndugu yangu nikampa mtu mwingine.
Yeah.
Hapana, ndio maana nikamfuata kwa sababu ni kaka yangu.
Yeah. Na sijui kama ni pia nyimbo ngapi labda?
Ana ngoma 6.
Ina ngoma 6. Yeah, ulifanya collaboration na nani na nani? Kuna hapa kuna makonta wa camp, ufahamu hicho.
Amefanya kwa wale wasanii wengi tu akiwemo Frenksio, pia yupo Nyago, Dogo Zuu, Brother Dickson, producer Cheche na kwangu mwenyewe.
Yeah. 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 Ko au wote ulitaka kufanya nao kwa nini labda? Kusichukua wasanii wengine, kuna Danny Brown, kuna Wasadi Brown, kuna Wadiki Rili, kuna P-Boy, kwa nini kutaka kufanya nao mpaka ufanye na wao?
Sasa unajua brother, unajua kwanza hapa nyumbani kwetu wasanii wapo wengi sana, afu wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukisema uchukue wote inakuwa haipendezi, lakini kazi bado zipo nyingi tu. Kwa hiyo niwaombe tu wasijali. Kwa kuwa maana EP sio mwisho wangu. EP inatoka alafu kazi nyingine zinakuja nyuma. Kwa hiyo nitawashirikisha tu na wengine wakina Diki wote watashiriki, kina P-Boy watashiriki. Kikubwa tuombe uzima tu.
Yeah.
Yeah.
Umekuja kwa ajili ya Mali Star ama umekuja kwa ajili yako peke yako tu?
Mimi Mali Star nipo toka zamani mbona.
Mali Star toka zamani.
Kabisa yani.
Ila EP itapostiwa kwenye YouTube yako ama?
Ya, EP itaposti kwenye channel yangu.
Yeah. Ila management ndio nani?
Management ipo. Ya, ipo kabisa.
Yeah. Pia bro, tungependa kufahamu kwa nini ulipendelea kuja sana kufanya yako EP uitengeneze hapa Kempo, kwa sababu nchi zipo nyingi. Kuna Kongo, kuna nchi nyingi, kwa nini unataka uje kufanyia hapa na kati kuna nchi zingine ambazo zina wasanii wengi?
Ya, ni kweli kabisa unachokiongea. Mimi kama niliamua kuja hapa kambini kwa sababu ndugu yangu Frenksio aliniita, akaniambia mwanangu wewe njoo huku kwa sababu mimi tayari nishapiga hatua na wewe uko town nishapiga hatua, kwa hiyo utakuwa sio mbaya kama utakuja huku ili pia ufahamike na huku. Maana unajua mimi hapa watu wengi wanifahamu kivile kama nyumbani kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo kuja kufanya EP yangu hapa ni moja ya kujitambulisha kwa watu ambao wanijui waweze kunifahamu na kunijua na kuanza kunifuatilia kazi zangu.
Yeah. Yeah.
Ndio kama hivyo ndugu yangu. Ndio maana niliamua kutoka kule kuja hapa.
Yeah.
Kwa bro, tungependa kufahamu sijui ilikuwa ngoma gani ambayo ilikujulisha mpaka ukajulikana wewe upo.
Ngoma ambayo nilipiga na brother Cheche.
Cheche. Kipindi ulikuwa huko.
Ya, kipindi nipo kule.
Ilikuwa labda mwaka gani?
Ilikuwa 2019. 2019. 2019 kuna ngoma fulani hivi nilimba na brother Cheche, lakini tulirekodi kwenye studio ya brother Dickson kipindi bado ipo mjini kule.
Yeah.
Kwa ndo kama
hiyo inaitwaje labda watu wafahamu? Maana bro, watu wewe ni mgeni, kwa uliongea kweli kwamba wanatakiwa waje kutambulike, maana mimi mwenyewe ndo nimekuona sasa.
Ya, inaitwa Single.
Single.
Ngoma inaitwa Single. Kwa hiyo kama unataka kuisikia, waingie tu kwenye channel yangu. Yaani mimi platform zote natumia jina ni moja tu.
Yeah.
Wilvan TZ. Wilvan TZ.
Yeah.
Hivyo tu, yani ukisearch hata YouTube wapi utanipata kwa jina hilo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo utaona kazi zangu zote utazipata pale.
Yeah. Ila tambua mademu hapa pa Kempo. Ushadate na wangapi? Maana wewe ni star.
Hapana. Wasema mademu wangu hapana, sio Mungu. Sijana demu yote.
Kwa nini?
Sijaamua tu ndugu yangu, unajua vitu vingine. Mimi nimekuja kwa masuala ya kazi, sijui masuala ya wanawake. Sasa ukichanganya masuala ya kazi na wanawake inakuwa kidogo inachanganya. Lakini nimewaona wapo ndio. Ya, lakini sija kwa ajili yao.
Umekuja kwa ajili ya kazi.
Kazi kwanza.
Kwa ipiga maana hiyo itakuwa labda tarehe 30 kama sijakosea, itakuwa usiku majogoo ama itakuwa mchana?
Ipi itakuwa ni usiku kwa sababu itaanza mida ya saa 1 jioni mpaka majogoo.
Inakuwa ni mambo vibe kabisa.
Kabisa.
Tupe taarifa kitu kitakuwa shilingi ngapi labda?
Yaani kiingilio ni hela ndogo tu. Kawaida ni 10,000.
Yeah.
VIP 15,000.
Yeah.
Double ama pair watu wawili 20,000.
Kwa inakuwa si watu wa media tupe basi, watu wa media tulete shilingi ngapi labda kwa ajili ya kuingia kwenye EP yako, maana itakuwa na hisi kama itakuwa inawaka. Umepiga na Nyago Frankso. Watu wategemezi sana hapo kwa Kempo.
Nyinyi watu wa media mimi siwezi nikapangia maana siwezi nikaongea kwamba sijui mlete shilingi ngapi. Kwa hiyo nyinyi wenyewe kama nyinyi mtajua tu bana. Nitakiwa twende kumsupport mdogo wetu ama ndugu yetu, tuone kiasi kadhaa basi ndugu yangu.
Yeah. Basi waina na matupe neno moja tu Mamba TV.
Ya, neno moja ambalo nitawapa kwanza tarehe 30, na waombeni sana ndugu zangu muweze kufika kwenye uzinduzi wa EP yangu.
Yeah.
Pia msisahau kulike, kusubscribe Mambo TV. Ni Mamba Mambo.
B Mamba TV.
B Mamba TV.
Yeah.
Ya, msisahau kulike, kusubscribe B Mamba TV. Tunawapenda sana ndugu zangu.
Tulikuwa na mitopa zile mtoka sitaki mambo yake ile nyuma kamera ni wanangu Faida Media Teams na my bro hapo kama unavyoona bwana. Ni Mamba TV. Takacho kama subscribe, like na comment ilipo comment kupitia Wilvan. Asante.